Yes, Bwana asifiwe na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Yes, wakati huu tumefika katika mji wa Isaka, Kahama. Safari yetu kiufupi ilikuwa ni safari ambayo ilikuwa ni safari nzuri, japokuwa tumekumbana na changamoto tukachelewa kufika, lakini kiukweli Mungu amekuwa pamoja nasi, tumesafiri salama na tumefika mahali hapa Isaka tukiwa salama. Lakini matumaini yetu maadam tumekuja Isaka mahali hapa kulitangaza neno la Yesu, kulitangaza jina la Yesu, yule Yesu mwenyewe ambaye tunamtangaza mahali hapa, tunatarajia kwamba atakwenda kufanya mambo makubwa sana katika mji huu wa Isaka. Imani yangu, imani yetu sisi kama wana CASFETA TAYOMI St. John ni kwamba watu watampokea Yesu, watu watafunguliwa, wenye vifungo watafunguliwa, wenye shida mbalimbali watakwenda kukutana na Yesu Kristo. Wapo watumishi wa Mungu mbalimbali ambao wamejiandaa kabisa na Mungu amewaandaa kwa ajili ya kufanya hizo kazi zote, na matumaini yangu kabisa kwamba Mungu atakwenda kuonekana kwenye mkutano huu. Mungu akubariki.
Kwa majina anaitwa Esther Frank, ni mwanafunzi wa St. John University iliyoko Dodoma. Nimekuja Isaka. Kwanza kabisa safari ilikuwa ndefu sana, sikutegemea. Ilikuwa ni nzuri pia, ilikuwa ina changamoto zake za safari, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumefika Isaka. Kwa Isaka ni mara ya kwanza, lakini pia nataka kuambia wakazi wa Isaka wakae tayari. Tumewaletea habari njema, habari nzuri za Yesu Kristo. Ni kwamba tumekuja tena kumchapa shetani kwa hali ya juu. Kwa hiyo wakazi wa Isaka mkae tayari, muandae mioyo yenu, muandae nafsi zenu. Yesu yuko hapa kwa ajili ya kuwahudumia, na sisi wanafunzi wa St. John University of Tanzania tuko hapa kukupa habari njema, kukupa mtu bora sana kwenye maisha yako, kukupa kitu chema sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo wewe kaa tayari, fungua moyo wako, njoo mkutanoni, sikiliza neno, sikiliza ujumbe. Mungu yuko hapa kwa ajili ya kukuhudumia.